Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba tetesi ambazo zinaonekana kabisa kumhusu mwanadada anaenda kwa jina la Sarah ambaye ni mke, alikuwa ni mke wa Harmonize, ni kwamba kutoka kwa Sarah pamoja na RAYVANY, yani kudeti, inaonekana tetesi hizi zinapamba moto sana katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kaa nami mwanzo mwisho ufahamu kilichotokea. Kwanza hapo awali niliweza kukuwekea ambapo mshikaji ambaye anaenda kwa jina la Juma Lokole aliweza kuweka kodi fulani hivi na kusema kwamba Sarah karibu Wasafi, si mashemeji hatunaga mabaya au vitu kama hivyo. Kwa hiyo kiukweli anatamani aweze akaoge hata pale Magomeni, kwa sababu inaonekana ubuyu huu ni wa moto, na kiukweli inaonekana kabisa wazi Sarah pamoja na RAYVANY wanatoka kimahaba, au sio? Wale wanatoka kimapenzi. Sasa inaonekana ni kama WCB wanataka kumnyoosha hivi Harmonize. Sasa unajua issue nyingine ambayo imekuja kutokea ni kwamba Juma Lokole akaposti tena picha ya Sarah. Yaani yuko serious na hiki kitu na anataka watu waweze kuelewa kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu jamaa anajiita mtu wa kodi. Kwa hiyo anaweka kodi afu mwenyewe unaifungua, anaweka fumbo fulani afu mwenyewe unajiongeza, unajua ni kitu gani ambacho anamaanisha. Jana aliweza kuweka picha nyingine na kusema mtoto kanyooka. Unaona Sarah amekaa pale baharini, yuko kwenye mawe amekaa, amepiga picha, pozi la picha ni limetulia, afu akasema kwamba sijui ni mweke DP, akawa ameuliza. Baada ya kuweka hivyo watu wakaja kucomment. Hii inamaanisha kwamba anatamani Sarah aweze kumweka DP, lakini tunaona DP ameweka Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte, au si? Kwa hiyo anatamani kumweka mtoto huyu DP. Maana yake ukiangalia Harmonize alikuwa anatoka na huyu mwanamke na alimuoa kabisa, lakini sasa hivi inaonekana WCB wanataka wamchukue jumla kwa ajili ya kuweza kumnyoosha Harmonize, kwa sababu yeye ndiye aliyemsaidia Harmonize kutoka pale lebo ya Wasafi, na aliweza kumfanyia mambo makubwa sana, na mwanadada huyu ana pesa kiukweli. Kwa hiyo kuna skendo ambayo inatengenezwa taratibu taratibu kwa ajili ya kumdhoofisha Harmonize. Sasa inaonekana ni figisu ambazo zinafanyika chini ya kapeti, kwa sababu endapo akimpata Sarah basi watafahamu siri nyingi sana za Harmonize na kitu gani ambacho anakifanya na upande wa pili wanafanya nini. Ndio maana wanahangaika sana na Sarah. Sasa mmoja akasema kwamba Tanzania bila unafiki haiwezekani. Mwingine anasema hata mkimchukua huyu dem Harmonize wala hajutii, nyie kuleni makombo, au sio? Kwa maana yake kwamba hata mkimchukua huyo Sarah Harmonize hajutii, nyie endeleeni kula makombo. Mwingine sema kwamba leo hiyo Juma mnafiki huyu. Mwingine sema matapishi. Mwingine sema hana nyota, hata ukimpamba mwaka mzima hana nyota. Mwingine sema ukweli ni kwamba hizi nyama ladha ni ndogo mno. Akacheka. Mwingine sema Juma acha kutudanganya, tunajua miguu yake huyo kanyoka labda tako. Haya. Mwingine sema tatizo pua Juma, pua kama ya mwanaume. Du, haya, watu wana mambo. Mwingine zile namba zake mbona hazipatikani? Oa kabisa, ikiwezekana huu mwaka hatutaki ujinga. Mwingine I say imetisha. Amesema yatakushinda Juma. Umeanza lini uchawi Pro Max we Juma Lokole? Yani umeanza lini uchawi Pro Max we Juma Lokole? Mwingine sema Konde ataku akakumaliza kaka videshideshi. Amesema wapi mweke tu DP. Amesema kumekucha Juma tunaomboleza. Amesema mweke kakaangu, acha udhaifu. Amesema leo hii wewe jamani, wewe tena mkalimani wa ukoo wa Nyange ushindwi. Maana yake ni mkalimani wa Nyange. Nyange ni babake Diamond, au sio? Ndo babake halisi, lakini sio mzee Abdul, ndio maana anaita Nyange. Mngesema achana naye, bora muweke Zari, huyu hajui hata kama tuna msiba wa kitaifa. Mngesema ukimweka si utatoa usiku. Mwingine akisema kwamba haitustui, acha puliza. Haya. Juma Juma ka umetisha. Haya. Mwingine sema mweke tumboni na DP. Akasema mweke rohoni kabisa kama unaweza. Maana yake alisema je, kama vipi amweke DP au inakuwaje? Mkisema yani Juma ni mnafiki, sije kuona, mweke hata chumbani kwako basi itapendeza. Mkisema kwani kuna mtu kakuzuia wewe Juma vipi? Mwingine aka comment akasema punguza shobo. Mkisema leo imekuwa kubwa Juma.
Haya, mwingine anasema kwamba muweke tu mwali, Juma akianza hivi jua kuna jambo shemeji yake. Yaani ukiona jambo ambalo analifanya hivi Juma Lokole anamposti mara mbili mbili, basi kuna kitu ambacho kinaendelea chini ya kapeti, alafu mtakuja kuona baadaye. Mkisema kwani leo ndio kwanza unamuona? Mkisema kaacha sijui kaachwa kaenda kichukua shangazi yake, watu wana mioyo jamani. Haya, inamaanisha Harmonize ameenda kuchukua shangazi yake. Mwakisema haya, unafiki kiwango cha hali ya juu. Mwingine anasema kwamba sanamu hilo ni kama binadamu watu wanachonga jamani. Ni kama sanamu hilo watu wanachonga jamani. Mwakisema mjomba Nchumali kwa nini hajatoa talaka? Ampe Sara stahiki yake, anadanganya umma bila haya. Inabidi Harmonize hapa anashauriwa aweze kutoa talaka. Jamani Juma, si tulisemaga poa moja au nimesahau? Haya, mwingine akasema mweke ila hakikisha kiubavu hivi, maana hakika straight utatutafutia dhambi kwenye pua. Haya, mwingine anasema kwamba pua ilivyonyooka kama barabara ya BRT mwendo kasi. Da, haya, mwingine anasema kama mchere wa pishori. Mwingine anasema hata kama akiwa zigizaga mchukue tu, kisha kuwa kikombe cha kahawa iko popote kinatumika, makonde hatizami nyuma yule, au sio? Kimaanisha Harmonize hatizami nyuma. Kwa hiyo ngoja niishie hapo, mpenzi mtazamaji, utaweza kwenda pale katika page ya Juma Lokole na kuweza kufahamu kitu ambacho kimejiri. Inaonekana kabisa kwamba Juma anamsifia sana na vitu kama hivyo, kuweza kuwadaa watu na kuweza kuonyesha jinsi gani kuna kitu ambacho kinakuja kutokea, na inaonekana kama RAYVANY inamuhusu kabisa. Tetesi zimezidi kuwa nzito na inaonekana wanataka kumchukua Sara kwa ajili ya kuweza kumpiga chura teke. Maana yake ni kwamba kama Sara atatoka na RAYVANY, maana yake ataweza kumsupport kwenye muziki wake, lakini pia itakuwa ni kiki mtaani, kwa sababu tunaona baada ya Harmonize kuachana na Sara kwenda kwa Kajala, tumeona kiki yao imekuwa ni kubwa mno, na kiki yao wengi wanasema ni kiki, lakini wengi wanasema ni mahusiano tu, lakini inaonekana kwamba wameweza kuwin na wameweza kuteka Instagram. Kwa maana yake hakuna mahusiano sasa hivi ambayo yanazungumziwa ambayo yako juu zaidi ya Harmonize pamoja na Kajala. Ni kitu ambacho waliweza kupambana sana WCB kuweza kumshusha, ndio maana tukaona hadi RAYVANY aliweza kuposti kipande cha video clip akiwa na mtoto wa Kajala Paula, na kitu ambacho kiliweza kumgeukia yeye, lakini watu kazidi kusepa. Ilikuwa ni kama kuzima kiki via Harmonize, afu mwisho wa siku ikaja ikala kwake. Kwa sasa hivi wanahamia tena, inavyosemekana kwamba wanahamia tena kwa Sara kwa ajili ya kuweza kupambana na ile kapo ya Harmonize pamoja na Kajala. Je, wataweza kweli? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.